Kwa hiyo tumefika hapa jopo la wataalamu akiwepo kamishina msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam, msajili kwa maana hiyo package ya ofisi, pamoja na vyombo vya dola chini ya RPC, lakini zaidi pia tumefika na wenye wilaya wenyewe ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Labda kwa haraka haraka, ndugu zangu, ni kwamba sisi viongozi wa serikali tukishaona malalamiko ya namna hiyo, huwa kuna mambo makubwa matatu au mawili ambayo tunayafanya. La kwanza, lazima sisi kama serikali tuwasikilize katika level ya kawaida. Lakini pili, tutakapogundua kwamba mambo hayo wanashindwa kuelewana, hatuwezi kuchukua sheria mkononi. Lazima tushauri ili pande hizo mbili ziweze kuruka hatua kwenda kwenye hatua ya mahakama. Sasa nataka tumsikilize tena Bi Alice akiwa ametulia, akiwa anazungumza vitu kutoka kwenye sakafu ya roho yake, akiwa anazungumza vitu kwa kumtanguliza Mungu mbele, akiwa anazungumza vitu akifahamu kwamba haki ni jambo la msingi. Na mwisho tutatoa maelekezo kwa namna ambavyo tuliona clip ile ya jana inazunguka, tutaihitimisha baadaye ya jambo gani la msingi ambalo tunaweza tukalichukua hatua kwa haraka ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hatua ya kwanza tutamsikiliza Bi Alice. Hatua ya pili, yule bwana ambaye mlalamikaji mwingine au mlalamikiwa au mlalamikaji, sababu hapa leo huyu ni mlalamikaji, lakini awali alikuwepo ambaye ni naye ni mlalamikaji, kwamba Bi Alice hataki kutoka kwenye nyumba, alikuwa mlalamikaji. Sasa leo tena kibao kimegeuka, kuna mlalamikiwa na mlalamikaji tena. Kwa hiyo tutamsikiza Bi Alice namba moja, namba mbili tutamsikiza huo upande mwingine, alafu namba tatu tutamsikiliza kamishna msaidizi wa ardhi. Alafu jambo la nne tutatoa maelekezo sasa kulingana na mkuu wa wilaya jinsi alivyoliratibu, alafu tutatoa maelekezo ya mwisho kwa ajili ya kufanyiwa kazi.